Hapa ni shule ya msingi Bumiengeja wilayani Kwimba. Kati ya wanafunzi 931, wastani wa wanafunzi 500 ndio wanaoketi kwenye madawati.
Tunapochukua moja ya mbili,
Sisi tuna upungufu wa madawati.
Wanafunzi wengi wanakaa chini.
Hali hii ni karibia shule zote 151 zilizopo wilayani hapa. Hatua hii inasababisha si tu ugumu katika utoaji wa elimu, bali pia kushusha kiwango cha ufaulu.
Upungufu wa madawati unaleta changamoto kwenye utoaji wa elimu kwa sababu watoto katika kujifunza wanatakiwa wamekaa vizuri na wanaweza kushika daftari na kalamu wakaandika kwa usahihi zaidi. Lakini mtoto anapojifunza akiwa amekaa chini ni vigumu sasa uandishi wa kuumba herufi, kuweka kazi yake vizuri inakuwa ni ngumu.
Wadau wa elimu kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali wameamua kuketi pamoja kuangalia namna ya kuzisaidia shule hizi.
Wilaya ya Kwimba ilikuwa na jumla ya madawati 27,727 tu, hivyo kuwa na upungufu wa madawati 6,978.
Kama NMB tunakabidhi Kabale shule ya msingi madawati 55, Madushi shule ya msingi madawati 55, tunakabidhi Mabararuru shule ya msingi madawati 55, Ngwambisu shule ya msingi madawati 55, Luhala shule ya msingi madawati 58. Jumla madawati tunayokabidhi leo ni madawati 507.
Kwa madawati yaliyobaki, kila kaya itapaswa kuchangia shilingi 17,500. Shule yetu inakuwa haina uhaba tena wa madawati.
Ni shule 9 pekee ndizo zitakazonufaika, hatua inayoelezwa kuwa bado uungwaji mkono unahitajika zaidi kutatua changamoto za madawati wilayani Kwimba. Innocent Alois, Azam News Mwanza.